Bwana mtazamaji wa Lokoma TV, mimi bado nipo maeneo ya uwanja wa ndege naendelea kula upepo. Hapa ndipo ilipo njia panda ya kuelekea Ulaya. Mimi ni CK Freddy, nyuma ya kamera Kisingo Grafa, mbele yako mwamba kabisa. Huyu ni Miraji, mshabiki wa klabu ya Simba, mpenzi wa klabu ya Simba. Huyu ni mwanaharakati, ni mwafidhina wa klabu ya Simba. Hawa ndo wale ambao Simba ilipo na wao wapo. Lakini pia huyu ni mwanamichezo pase akiwa na jezi yenye nuksi ya Manchester United ambayo tayari wameshalambwa mchezo mmoja na Tottenham Hotspur pale EPL. Lakini hilo silo liloleta hapa. Liloleta hapa ni moja tu. E bwana, watani zako klabu ya Yanga baada ya kuwabaragua kule Tanga kwa penalty, wakarudi Aviki wakatulia kidogo, wamejiseti mchezo wa duru la kwanza wa awali ligi ya mabingwa barani Afrika kuwania kwenda makundi dhidi ya Wajibuti Asas, tayari ana goli mbili kibindoni, mchezo ambao ulifanyika pale Chamazi nje kidogo mwa jiji la Dar es Salaam. Baada ya mchezo ule kumezungumzwa mambo mengi sana, watu wengi, wanazi wengi wa klabu ya Yanga wakisema sasa Gamondi ameanza safari ya kuipeleka Yanga nchi ya ahadi. Wewe ulitazama mchezo wa mpira, ulitazama mechi yao kwa kiwango chao, kwa namna ulivyowatazama wapinzani wako wa jadi klabu ya Yanga kwenye mashindano ya Afrika, inatosha kusema Yanga wale kama mwaka jana fainali ligi ya mabingwa Afrika.
Mzee wangu, kwanza natakiwa uelewe kitu kimoja. Hii ni klabu bingwa, sijui unanielewa. Alafu klabu bingwa sasa hivi kuna ugumu fulani umeongezeka.
Ngumu gani?
Cha kwanza tushazoea mtu akifungwa raundi ya pili anaendaga shirikisho.
Kanuni hairuhusu msimu huu.
Yani kwa mfano Yanga akimtoa huyu wa Djibouti huyu Asasi, manake si anaenda raundi ya pili. Ilikuwepo mtu ambaye anaifungwa raundi ya pili anarudi shirikisho, anacheza mchezo mmoja, akishinda anaingia makundi. Sasa hivi hiyo haipo, sijui unanielewa. Ehe, na siku zote kuanzia raundi ya pili kuja kuangalia, acha hizi raundi za awali. Raundi ya pili mimi nahesabu raundi ya pili inakuwaga kuna michezo migumu sana, alafu michezo ambayo ya fitina sana, alafu michezo ya kikatili sana. Tulishashuhudiaga Yanga na Al Hilal hapa, uliiona ngoma ilikwenda kupigwa Omdurman kule.
Au Mdomani anakufa 1-0.
Uliiona ile shughuli. Fitina, mona mashabiki, yani kuna vitu fulani yani vinakuwepo. Ukiacha wale Omdurman kabla ya Yanga walivyomtoa wale wanani wale wale Al Hilal, kuna timu moja walicheza nayo kutoka inaitwa kitu kama San George, wale jamaa ya Ethiopia wale.
Salan ya Ethiopia.
Uliona jinsi walivyowatoa pale?
Wale uwanja kwanza ulifungwa hawakuruhusu chochote kwanza.
Wale walilazimishwa kilazima lazima mtoke. Sijui unanielewa.
Kwa fitina kila kitu.
Kwa hiyo mimi kwa sasa nimeuona mchezo wa Yanga. Yanga ni timu ambayo toka tulivyocheza na sisi, mimi naongea wala sitaki kupepesa macho kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Yanga ni timu ambayo inatengeza sana chance nyingi, lakini kiukweli bado tunamkumbuka Mayele.
Kama Yanga hii bado ina miss Mayele. Imempiga mtu mbili juzi hapo.
Hatukatai, ndio wameshinda.
Na Ngao Jamii ndio timu iliyofunga magoli kwenye mchezo wao wa kwanza.
Nisikilize mzee
Simba aliondoka bila goli dakika 90.
wangu. Sisi hapa tunajuana. Sisi hapa tunajuana. Kumpiga Singida au Singida kusulu na Simba sio kusababisha eti Yanga kusema eti labda ni bora sana au Simba sio bora sana, au Yanga kumfunga Azam kusema labda Azam sio bora au Yanga ni bora sana. Mpira upo hivyo. Unaweza ukaamka vizuri ukacheza kwenye kiwango kikubwa sana. Si unanielewa? Mimi nikaamka vibaya nikacheza kwenye kiwango kibovu sana. Si unanielewa? Alafu ule mtu ambaye wewe umecheza kwenye kiwango kikubwa, mimi ambaye nimecheza kwenye kiwango kidogo, si ndio? Labda kwa mfano Simba kacheza na Singida. Simba kacheza kwenye kiwango kikubwa sana. Yanga kacheza na Azam. Yanga kacheza kwenye kiwango kikubwa sana. Huyu Singida akikutana na Yanga, Yanga anaweza akacheza kwenye kiwango kidogo sana.
Kwa maana kwa nafasi wanazozi create Yanga wanamisi Mayele.
Yaani kwa nafasi anazotengeneza Yanga kama ule mchezo wa juzi, hivyo pata picha ingekuwa Mayele. Tunasimulia Yanga sasa hivi anaongoza goli ngapi? Ugenini Djibouti.
Djibouti Chamazi.
Djibouti ya jamaa unasema wewe mzee wangu.
Kweli ina maana angekuwa Mayele kwa nafasi.
Yanga tumempokea wenye Terminal 3 hapa. Siku ile ile game na siku ile karudi. Si ndege ya mama fasta tu hapo Djibouti mzee wangu.
Kwa hiyo wanatengeneza nafasi nyingi lakini hawazimalizi.
Yanga wanatengeza nafasi nyingi sana. Timu ina spidi.
Kwa wanamisi Mayele.
Umeona, na kuna baadhi ya wachezaji wamewasajili wameongeza kitu kikubwa sana, kama ile fullback yao pembeni yao bonge la beki mzee wangu. Umeona ehe.
Ukimwangalia kama yule Makome, umeona Makome, ukija kumwangalia kaongeza ushindani sana Aziz Ki, manake apambane. Mwangalie Maxi. Umeona ni mchezaji ambaye mtulivu na spidi na anajua kabisa kutengeza mazingira ya goli kwa striker wake. Sijui unanielewa? Yaani usajili wao waliofanya, yani ni usajili ambao unaweza kusema mimi ni sahihi kabisa kwa michezo hii ni ambao niliwaona wale wachezaji. Ila mzee wangu nakwambiaje, bado pale mbele pale Yanga wanahitaji utulivu mkubwa mno, au kama Musonda anahitaji utulivu mkubwa mno, watu wasahau kutetema. Sijui unanielewa? Bwana nani nimemuona Mzize bado ana utoto. Yaani Mzize bado ana ule ubii. Mechi ya juzi unaona kabisa, yaani ana ule ubii bado hujamuondoka.
Yanga B.
Ukiangalia ndani ya dakika 30 umemuona mwenye Mzize, chance alizopata, utulivu fulani bado, yani bado ni mchezaji ambaye tunahitaji ajifunze. Ehe, yani sio tumtegemee, bado yupo kwenye mafunzo. Yaani bado anahitaji uzoefu mpaka tumwamini. Nimeuona mchezo wa juzi Mzize, ingawa mchezo wa Singida ni mechi na Azamu alivyoingia alicheza kwenye kiwango kikubwa sana, mechi na Simba alicheza kwenye kiwango kikubwa sana. Lakini ukija kumwangalia ni mchezaji ambaye anakofa mechi mbili, anaweza asikofe mechi mbili. Sijui unanielewa? Yaani tofauti, hana muendelezo kama alivyokuwa Mayele, umeona, au unavyomuona Morocco au unavyomuona Stephane Aziz Ki. Ila sio mbaya, ni mchezaji ambaye kuja kumwangalia umri unaruhusu na bado unamuona kabisa ni mchezaji ambaye anapambana. Unajua bora ingekuwa vile mchezaji labda angekuwa anakata tamaa. Mzize ni mchezaji ambaye bado anapambana na unamuona kabisa kweli anahitaji nimpe mechi. Yaani anakushawishi kweli leo anahitaji nimpe mechi. Yaani ni mtu ambaye akikosea hapa, akijifunza hapa, mechi ijayo hawezi kukosea tena kama alipokosea hapa. Ndio maana kitu ambacho kinachoshawishi Mzize mwenyewe unahitaji kumpa mechi. Lakini kiukweli Yanga pale mbele zile striker zao bado zinahitaji utulivu sana. Wanatengeza chance nyingi sana, wanapoteza chance nyingi sana. Wanafunga tukatai, lakini sio bora kama alivyokuwa Mwamba Fiston Kalala Mayele. Nishai kuongeaga kabisa kipindi Yanga na ipo kwenye ligi na kipindi Yanga kabla hajamaliza ligi, si ndio? Kama katika wachezaji wa Yanga ukinitajia mchezaji gani unamkubali, mmoja wapo nilimtaji Fiston Mayele. Ubora wake ufichiki, upo wazi. Like, sasa hivi Yanga unaiona kabisa nyuma inavyotoka kati, umeona timu ina spidi, nguvu, unaona kabisa kweli Gamondi ni kocha mkubwa sana na kweli Yanga imebadilika kwa muda mfupi sana. Ila pale mbele kuna kitu kidogo sana Yanga bado anamisi. Lakini sio mimi tu peke yangu nimekiona, benchi la ufundi wa Yanga wameliona. Umeona, na imani vile vitu wataenda kuvifanyia harakati kwenye uwanja wa mazoezi. Subiri tule mtoli, nyama zipo chini, tutakuja kuona kama mabadiliko yatafanyika au kama bado matatizo yale yataendelea. Kama yamebadilika tutaongea. Mpira si mchezo wa wazi bwana. Tena nitakukumbusha mwanangu, umeona chansi 7 watu wamekula ngoma 5, kama vile vile za Mayele tu, watu washabadilika kwa sababu makocha wana taaluma kubwa sana. Ndio maana mzee wangu mimi naheshimu sana taaluma ya mtu, sijui unanielewa. Mimi naheshimu sana taaluma ya mtu, ila panapo mapungufu tunapoona tunakukumbusha kama hapa ilitakiwa hivi hivi, sio kusema yule hamna kitu. Mimi siwezi kuongea kitu kama hiko. Nitaongea kwenye mapungufu kama da hapa kabugi hivi 1 2 3, lakini sitoishusha thamani taaluma yako, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Ndio maana pale kuna benchi la ufundi, kuna washauri. Maana yake vile vile kuna vitu vingine sometimes wewe vinakuzidi, vinahitaji ushauri. Kwa hiyo maana kama kuzidi, kama hata kama washauri wako walikushauri tofauti, basi sawa, sisi nje ya pazia tutaongelea kama pale walibugi 1 2 3, aliwini hapa, aliwini hapa. Mchezo wa mpira ndio upo hivyo, ndio maana kuna wachambuzi. Umeona, kwa sababu wachambuzi wamewekwa vile, maana yake wanaona. Unajua mpira ni mzuri ambao unauangalia kuliko unaucheza. Unauangalia unaweza kusema yule kafanyaje? Sasa ingia wewe kacheze pale.
Kimbembe.
Ingia wewe kacheze, kama unaweza kutamka hilo neno.
Kaka shughuli.
Huwezi ukatamka hilo neno.
Pumzi kisoda.
Sijui unanielewa. Mpira mzuri ule ambao unauangalia. Umeona, na kitu kizuri ambacho cha kujifunza kile unachokiangalia. Ndio maana kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wakitoka sabu wanakuwa na hatari sana. Yaani walikuwa na upeo mkubwa sana kuusoma mchezo. Mmoja hapo alikuwa Ole Gunnar Solskjaer na Teddy Sheringham.
99 hiyo Manchester inachukua treble.
Umeona? Ole Gunnar Solskjaer, Teddy Sheringham. Ukiacha ile mechi na Bayern Munich, hata Inter na Inter Milan, hata mechi na Juventus.
Anatoka Andy Cole na Dwight Yorke.
Kwa sababu ile tunaenda kuchukua ile kombe, tulimtoa Inter, tulimtoa na Juve. Na hao wote walioingia sabu ndio walienda kufanya maafa katika hizo mechi. Mpaka kuja kuangalia katika finali kupo ni muendelezo. Sasa wale ni wachezaji ambao mpaka Ferguson alikuwa anaitwa super sub. Teddy Sheringham na Ole Gunnar Solskjaer ni wachezaji ni wakatili sana wanapotokea sabu. Yaani wakitulia hivi, hata ukimpa dakika 5 akiingia na kujua kabisa wewe ni beki na aina gani, anatakiwa acheze na wewe ni mtu wa aina gani. Sasa wapo wachezaji design ile pale.
Sijui unanielewa. Na hata hapa kwetu nilikuwa naona kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wana style kama ile. Mmoja wapo alikuwa Bernard Morrison.
Beni mwenyewe
Umeona? Beni alikuwa na iko kitu. Beni alikuwa mzuri sana akitokea sabu.
kwa kutoka benchi mtamu sana.
Alikuwa yani unajua Beni ni mchezaji ambaye anaweza kusemaje hakujitambua. Yaani Beni angejitambua hakuna winga yoyote wa kumfananisha na Bernard Morrison katika nchi hii. Bernard Morrison angejitambua kama tunavyoona kina Miquissone wanavyojitambua, kina Chama wanavyojitambua, si ndio? Angesema sasa mimi nacheza mpira, ujinga mimi naacha, nalala mapema, si ndio? Mimi nalisikiza benchi la ufundi na viongozi wangu. Bernard Morrison kwa hamna winga yoyote wa kumfananisha ndani ya winga wiki katika nchi hii. Lakini Bernard Morrison unaona anaweza akakuaga, bwana mimi naenda kulala saa 2, saa 6 ukatuma message akakujibu bado upo online. Sasa umelala kweli wewe?
Na ndio maana umezungumza uzuri hapo Miraji kwamba bado eneo la ushambulizi la Yanga alijajipata, ni kwa sababu aliondoka alikuwa ni mchezaji bora kwenye eneo lake na alifanya vitu vilivyo bora. Nimesikia, sidhani kama na wewe umesikia, kama umesikia utaniambia. Nimesikia hapa mara watu wanafikiria pia Makabi Lilepo aingie kama dharura. Konkoni labda apishe, labda kachelewa ku master mchezo, lakini wapo wanaamini pia Simon Msuva yuko free, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwamba anaweza akaingia Yanga pale akaenda akaboost, akaingia hata Simba akaboost kutokana na experience, exposure na mashindano ambayo Simba na Yanga wanakwenda. Hasa hasa ukitazama Yanga na Simba walipo. Kwa kuwa nafikiri Makabi anaweza akaingia Yanga saizi au Simon Msuva akaenda kuongeza kitu hasa kwenye ile eneo la finishing.
Unajua sibi nikwambie kitu kimoja, Makabi Lilepo tunamjua ni mchezaji mkubwa sana na uzoefu mkubwa sana. Ila hiyo tusibabaike na Makabi kwa sababu mpira ni mchezo ambao wa mabadiliko sana. Tunaweza tukamchukua Makabi tukaona ni chaguo sahihi, lakini akaja kwetu asituofe kitu akachemka. Sijui unanielewa. Kikubwa mimi sijasema kama Hetu alikopo Yanga pale hawafai. Ila nimekwambiaje, kwa hizi mechi walizozicheza kuna mapungufu yao pale mbele unayaona kabisa, ila kocha akirudi kwenye uwanja wa mazoezi na imani kashaliona lile jambo.
Mapungufu yao ni
Sio kama mimi simwamini Musonda, mimi namwamini sana Musonda, si ndio? Na mwamba bwana Afivi, si ndio? Sio kusema labda simwamini, CV yake najibeba, ni mchezaji wa aina gani, ila mimi nachosema mimi Yanga pale mbele bado kuna kitu kina mapungufu, ila wakijirekebisha Yanga itakuwa ni timu moja hatari sana, kwa sababu naona spidi, chances zinavyotengenezwa, umeona wanavyotoka nyuma, mabeki wanavyotulia, Diarra kwenye ubora wake, usajili walizozifanya, maingizo walivyoingia, umeona ya kwenye ubora sana. Umeona kuna baadhi ya wachezaji wali msimu ulioisha walishindwa kujitafuta vizuri, msimu huu unaona wamejitafuta sana. Mudathiri haya kwenye kiwango chake na kapitiliza, naweza kusemaje alichoishia na alipoanzia, naona kwenye ubora mkubwa sana msimu huu Mudathiri haya. Ukimwangalia Stephane Aziz Ki alivyoanza Yanga alianza chini sana, lakini angalia msimu huu Aziz Ki alivyoanza, kaanza juu sana, maana yake kaongezeka pakubwa sana. Sasa pata picha na Max alivyoongezeka, umeona yao yao, angalia alivyoongezeka. Joyce Lomalisa angalia alivyoongezeka, sijui unanielewa. Kwa hiyo pale kina Musonda na imani kocha ndio sehemu ambayo atafanyia kazi sahihi, lakini kama atakuja na Makabi kuna kitu Yanga anaweza akawapa, kwa sababu ni mzoefu, ni mchezaji mkubwa sana. Sina hofu kabisa na Makabi. Kwa sababu eti nisikie ipo Yanga eti ndo nikuseme eti Makabi hamna kitu. Mimi sinaga ushabiki huo. Makabi ni mchezaji mkubwa sana. Sio, lakini hizi sajili zetu zinaendana sometime na bahati. Unaweza kumchukua mchezaji mkubwa sana. Sisi tushaye kumchukuaga hapa mchezaji hapa Mavugo. Au umesahau Mavugo?
Lodi Mavugo.
Mimi na cheki mechi ya Simba, tunacheza Simba Day. Tunacheza na nani? Mechi hiyo tunashinda 2-1. Mtubili nikikumbuka nitakutajia. Tunacheza Simba Day. Mavugo ndo mchezo wake wa kwanza anacheza Simba, anatokea sabu. Mimi nilisema huyu mchezaji sio wa kucheza Tanzania.
Lodi Mavugo.
Nilisema huyu jamaa sio wa kucheza Tanzania.
Maana ubora.
Yaani yale mambo alikuwa anafanya yeye na Kichuya. Ai bwana, nikasema huyu sio wa kucheza Tanzania. Huyu nikasema huyu sio wa kucheza Tanzania. Lakini angalia mwenendo wake ulipokuwa. Haukuwa mzuri. Sasa manake hata Makabi Lilepo ni mchezaji mzuri na hata Mavugo alipotoka unaona kabisa alikuwa mfungaji bora. Sijui unanielewa, afa akaenda Ufaransa. Unakumbuka akafanya vizuri. Sijui unanielewa. Kwa hiyo manake hata Makabi Lilepo ni mchezaji mzuri, mimi sikatai. Lakini mzee wangu kwenye usajili unasajili vizuri, lakini mchezaji anaweza akaja ndani akakutana na mazingira tofauti. Umeona santemu labda viwanja vimruhusu kwake.
Umeona? Santemo anaweza kaja kukutana na mainjali ajabu ajabu. Usimuona kama sisi au bin Kramo.
Misumari. Sikia kala misumari mingi jamaa.
Au bin Kramo sio misumari bwana.
Sema wanasema unajua
Hilo nyinyi ndo tatizo lenu nyinyi.
official wasemaji mambo yote wazi. Nasikia bwana anaumwa mechi ikiwa inakaribia, anapona mechi ikisha.
Yaani nyinyi mnapenda sana kuchochea. Hayo ni maneno yako wewe na
Unaomba mazoezini anapiga vibao twa pasi zinakubali.
hakuna kitu kama hiko.
Mpira unalia si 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 si.
Mzee wangu, hakuna kitu kama hiko.
Lakini wanasema wanangu akisogelea kwenye mechi tu magoti hadi
Hakuna kitu kama hiko. Yule ana majeruhi madogo madogo, ila tatizo lake nyinyi mnapoona Simba inaanza kutulia, mnapenda sasa kuchochea. Alafu sasa mbona
mmemruhusu aende nyumbani kwanza akaage.
nani?
Sikaruhusiwa kama nenda nyumbani kaka wiki afurudi.
Lakini yupo.
Arudi.
Yupo.
Ndio tuliambiwa na kafanya mpaka mahojiano na mtandao mmoja nchini kwao kwamba anataka kucheza boli, mambo anaumwa.
Acheni mambo yenu nyinyi. Hayo mambo ya mitandao mzee wangu, hizo habari za mitaani hizo mzee wangu.
Kwa sio kweli. Lakini mitandao hii ndio ilituambia Miquissone anarudi, mpaka amerudi tumemuona. Mitandao haya mambo mnatuambia haya.
Miquissone kurudi, si uliona kabisa hata dalili za wakubwa. Yaani kuhusu swala Miquissone kurudi, hata viongozi wa Simba ukisikiza speech zao wala huna mashaka na Miquissone kurudi.
Yanaosema sema tulikuwa tunasikia Chema Ndole Che anakuja Chema mpaka cheka akaja kweli. Tulikuwa tunasikia kama hivi mwanzo. Tukiwauliza wenye timu wanasema hizo haya maneno ndio mitandaoni.
Kutokana tetesi zilianza kwa wakubwa. Umeona? Kuna mafumbo fulani wanakupigia. Sasa kama mtu ambaye unaweza kufungua kodi ngumu ngumu wala hauwezi, lakini kama ushaanza hizo kodi zako nyepesi.
Oi, klabu sio misumari. Kwa kodi ya misumari sio.
Sio.
Lakini mpira kwenye mambo misumari tunasikia sikiaga mambo.
Mimi hiyo siwezi kuamini kama uko bora. Ukiwa bora. Ukiwa bora. Mzee wangu vipi babu wewe?
Kwa Kramo yuko sawa.
Kwa nini sinatokea tu kwa mchezaji? Kwani Enonga juzi zikasukumizwa tu na Meddie Kagere wiki ngapi?
Kramo kaumia wapi?
Mzee wangu, hakuna watu wanaumia mazoezini.
Uturuki. Sasa mbona anazungumza kama anapata hali kuwa hali sio nzuri au yale mahojiano sio ya kwake.
Subiri. Hakuna watu wanaumia mazoezini.
Wapo wengi dunia hii, wengi sana mpaka wanajiuliza, wengi sana.
Unalijua hilo. Sasa kama unalikubali hilo, kwa nini kwa klabu unabisha? Kama unakubali kuna wachezaji wanaumia mazoezini, si ndio? Kwa nini kwa klabu unabisha?
Nimekubali.
Tatizo lenu nyinyi hili.
Mimi nimekubali.
Tatizo lenu nyinyi hili moja. Yaani nyinyi sasa mkishaona sasa bahari sasa yashacha mawimbi yake, boti limeanza kutulia.
Kwa kutulia.
Aya, mnataka kutoboa boti sasa.
Kwa hiyo hapo misumari sio kweli, sio ananiambia tu bwana sio kweli.
Mzee wangu, hivyo vitu, si ndio? Mimi sikatai kama uchawi hamna. Unaona, kwa sababu mimi ni Muislamu. Unaona? Qur'ani imeandika uchawi upo na Mtume Muhammad alishalogwa. Umeona, Nabii Ayubu alishalogwa. Si unanielewa? Mimi naamini uchawi ni upo kwa sababu kitabu changu nachokiamini, umeona, kimetutahadharisha na hivyo vitu ni vipo.
Kimetutahadharisha.
Umeona, hata mitume ni shirki imekatazwa, na hata mitume hivyo vitu vishawakuta, si ndio?
Tumekataza shirki.
Na kwa sababu shirki imekatazwa, kwa sababu Qur'ani inavotoa ugonjwa na tiba inatoa.
Okay.
Sijui unanielewa? Kwa sababu hata mtume kuna sura alizisoma mule uchawi ukatoka, kuna dua manake zipo mule kwenye Qur'ani. Yaani zile sura zinakwenda kama ni dawa, ni tiba. Ukizisoma iko kitu kinachokusumbua kinafanya nini?
Kuna.
Sasa hiyo sio shirki.
Sasa Kramo kaenda nyumbani sasa akapigiwe somo.
Sasa wewe shirki sasa. Kama
Kaenda kupata kidogo somo kidogo nyumbani.
Klamu yupo.
Si ndo niambia kama karudi.
Klamu yupo, wewe umemwona wapi kasafiri? Wewe umemwona wapi?
Asi mambo tunayasoma.
Wewe tatizo lako wewe kodi zako nyepesi. Umeona unapenda kusikiza kodi nyepesi. Mimi nakupa sasa kodi ambazo mimi nishazifungua kodi ngumu. Klamu yupo.
Na iko
Na inshallah Mwenyezi Mungu akipenda Ijumaa utamuona.
Sema.
Mwenyezi Mungu akipenda Ijumaa utamuona Klamu.
Usiongeze neno, usiongeze neno, usiongeze neno, usiongeze neno.
Utamuona Klamu.
Bwana, huyu mwanangu wa nguvu kabisa mwite Miraji, shabiki wa kileo wa kisasa wa klabu ya Simba, lakini huyu sijajua kwa nini anapenda nyekundu. Hata huko Ulaya kwake ni Manchester. Unaiona team view. Maisha magumu sana EPL mpaka sasa, michezo miwili wakiwa na ushindi mmoja, wamepigwa mmoja, lakini huku mjini Tanzania tayari Simba yake na pointi 6, goli 6, amefunga goli 2. Mimi nasema hivi, kama umechukizwa na hii utafurahishwa na ipi?
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna bambamba.